Yes, the single youthhood of the nation behind the MIC, straight kutokea Lavi Davi City, and that's how we do it, represented 255 and umbrella, you know what I'm saying? Mimi naitwa Ali Kashmiri pata kitaa Mr. Information, and that's how we do it bana, kuhakikisha na kupazia zile trending stories zote kwenye platform ya IG, Instagram, Novemba 14, 2019. Bana, kupitia akaunti ya Instagram ya producer Magix Enga kutokea kule 254 ameweza kuposti video ambayo anasema anamuomba Harmonize wiki moja aweze kufuta ngoma yake ya Uno kupitia platform ya YouTube. Hii ni baada ya kusema kwamba hiyo ngoma ameweza kukopi beat ya ngoma yao ile ya Dundai, you know what I'm saying, na ni moja ya hit song ambayo inafanya vizuri kule kwao Dundai, ambao pia Harmonize ametumia kwenye wimbo wake mpya wa Uno.
Yaman, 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 yaman. Anaitwa Harmorapa. So anaitwa nani? Harmonize. Harmonize Delete. Nakupatia one.
Na Harmonize pia anashutumiwa pia kwa kuiga mdundo wa wimbo huo uitwaye Dundai ulioimbwa na King Kaka kutokea kule 25 Flow Kenya. So kitu ambacho amekifanya jamaa, aliweza kuchukua video na akaweza kupost kwenye IG yake, na ile nambari zaidi, comment za wanazengo zikawa ni nyingi. Another chapter Insta story inafunguka mpaka kule Niger. Tunafahamu kwamba jana Davido aliweza kufanya kitu kikubwa zaidi, aliweza kumvisha msanii wake anaitwa Zlatan Ibile cheni yenye thamani ya shilingi milioni 90 za kibongo bongo. Imagine hiyo, anatokea tu msanii ambaye ni moja ya mtu ambaye mko nao let's say kwenye record label anakupatia iko kitu, it's so blessing sana. So alichokifanya Davido leo kikaenda viral zaidi kwenye platform za social media na ikawa ni rumors kubwa, comment ni nyingi Davido, na tunajua sasa hivi Davido ni msanii ambaye kwenye ile chati ya wasanii Afrika wenye pesa zaidi, Davido akiwa ni miongoni mwao. So miongoni mwa story ambayo imetrend ni hiyo kupitia platform ya Instagram, na sisi tunakusogezea kama Insta story ya Thinkers TV. Na chapter nyingine Insta story tunafunga na chapter ya Chief Executive Officer CEO wa Thinkers Production. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na wishes zilikuwa ni nyingi kuanzia kwenye platform ya Instagram, WhatsApp, Twitter and stuff like that. So sisi tukasema ngoja pia tupite nayo miongoni mwa story ambayo imetrend all the way kutoka Lavi Davi City, lakini pia vile vile nilipita tu na comment chache za wana ambao wameweza kumwish, akiwemo Nelly all the way kutoka Thinkers marketing manager, aliandika vitu vingi pale, na wengine wengi, manager Peter Club Tanga City, Bob Ness aliweza pia kuwa live leo TKFM na stuff like that. So happy birthday bro, maisha marefu ambayo naamini utaweza kupata pia mafanikio, lakini mwisho wa siku pia tusahau kumwomba Mungu kupitia platform ya Instagram. Miongoni mwa story ambayo leo imetrend na tukasema wacha tuipe chart ya namba 3, you know what I'm saying. So November 14 leo imeenda kwa jamaa kutoka 254, Davido kutoka Nigeria na kurudi Lavi Davi City Tanzania. Apolinari Premiums leo ameweza kutimiza miaka kadhaa. Thinkers COO. Till next time, mimi mpaka hapo sina la ziada tena. Big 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 shout kwa Peters 255. Mimi naitwa Ali Kashmir. Till next time, bye bye.